Ukiachana na hiyo story, yes, Madee anasema kwamba ukiuzungumzia vibaya muziki basi unakuwa umemkwaza kinoma. Anakuchukia kwa sababu hajawahi kupiga dili yoyote yakavimba mjini au sio, ambayo haihusiani na muziki. Kwa hiyo muziki ni kitu ambacho anakiheshimu, kwa ukikizungumzia vibaya anakuchukulia wewe sio mtu wa kawaida, ni mtu fulani hivi ambaye unataka kuharibu. Umeona eh? Yes, that's Madee kwenye E News.
Muziki ndio umekufanya kuwa hapa ulipo?
Yes, of course, mziki ndo kila kitu. Mi sikuwahi kufanya shughuli nyingine yoyote kwenye maisha yangu ya kunifanikisha kuwa hapa ambapo naongea na watu. So ni mziki, ndio maana nauheshimu sana. Mtu akijaribu kuongea kitu chochote kibaya kuhusu mziki, huwa unamwonaga adui sana kwenye maisha yangu. Yes.
Miaka 10 ya Dogo Janja, lakini pia tunaona Maarifa pale unampushi. Unaona nini kwa Dogo Janja?
Ameshakuwa, amekuwa, nafurahi kuona amekuwa kama baba, kama mzazi. Unapomlea mtoto unamlea kwa mambo mengi sana. Kuna shida, kuna kulia, kuna kucheka, kuna mvua, kuna jua. Kwa hiyo unapoona vile vitu sasa vimepungua, basi inakuwa ni furaha, inakuwa happy. So mimi nafurahia kuona sasa hivi hawezi kunipigia simu kuniomba sijui hela ya vocha, hawezi kunipigia simu kuniomba hela ya kiatu, kwa sababu tayari ameshakuwa ana uwezo wa kufanya kile ambacho yeye anatakiwa akifanye kwenye mziki wake. Mimi nakuwa aze baba, niko nyuma namwangalia kitu gani unatakiwa ufanye sasa hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa hivi tunatakiwa tutoe nyimbo, fanya hivi. Sasa hivi tunatakiwa tutoe album, fanya hivi. Kwa hiyo nafurahia kuona makuzi yake amekuwa kwenye mikono yangu. Yeah, man.
Yaani sasa hivi ukizingatia na mwanamke pia mwenye hela.
Na sina uhakika kuwa na mwanamke mwenye hela. Inawezekana ni kweli, lakini kuwa na mwanamke mwenye hela kwani ni kosa? Yeah, sio kosa kuwa na mwanamke. Inawezekana hata yeye huyo mwanamke anafurahia kuwa na mume wake Dogo Janja ambaye naye ana hela. Yeah.
Ni kweli kumbe wameshafunga ndoa eh?
Hapana, sina jibu rasmi kwenye hilo swali lako. Nikishapata jibu rasmi kwenye hilo swali lako nitakuja tena hapa mbele ya kamera yako Channel 5, nitakuelezea vizuri kwa
Ila unachojua ana mchumba.
Yes, tunamuona, kwani wewe umuone?
Ah, sasa wewe si baba.
Yeah, mtoto wa kiume yule ana mchumba, ana mke wake, yule mwanamke wake anampenda, wanapendana. Yes, hicho ndo kizuri
Na kimemfanya amepunguza kuhangaika hangaika.
kuliko ningesikia Dogo Janja hana mwanamke, ningewaza huyu mwanangu vipi? Mwanangu puu nini? Kwa hiyo ukiniambia mtoto ana mwanamke, anafurahia.
Lakini jana ulikuwa unalalamika kwamba watoto wenu wanapitia changamoto nyingi sana ukiwa na binti yako. Ni changamoto gani kashaanza kuzipitia kwenye ule umri?
Watoto wa kike wote nimeweka picha ya mtoto wangu kwa sababu sikutaka nionekane kwamba naelezea watu wengine. Mimi watu wananikoti vizuri kwamba ni kati ya wale wa baba ambao wazuri, wao wanasema hivyo, sidhani, lakini wao wanaamini hivyo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwafanya mababa wengine nao wapate nafasi ya kukaa na watoto wao. Nilitoka, nikupe kisa kidogo, nilitoka na mtoto wangu nikaenda naye supermarket. Nikamwambia achague vitu ambavyo anavitakataka.
Huyu mkubwa huyu.
Ya, kwa hiyo akawa anachagua baadhi ya vitu, mafuta mara hivi mara hivi. Kuna kitu kimoja akawa amekiacha. Mimi nakijua kichwani kwangu, nikamwambia umesahau kitu fulani. Akakimbilia kweli, lakini kwa haraka haraka mimi nikagundua kabisa alikuwa anaona aibu kukichukua kwa sababu anaona yuko na baba.
Kuchukua taulo zile nini?
Sasa ile ni mbaya sana. Kama baba ukiwa hauna muda wa kukaa na mwanao, hauna muda wa kumsikiliza mwanao, ndio utakuta watu wengine wanakusaidia yule mwanao alafu wanamharibu mapema. Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. So ile ilikuwa ni kwa sababu ya kuwastua baba wengine wajaribu kuongea na watoto wao, especially wa kike. Wana mambo mengi sana ambao wanakutana nao mapya. Hawana watu wa kuwasaidia zaidi ya sisi ambao tayari tumeshapitia hayo. Tumeshadili na mama zao, tumewadanganya mama zao. Kwa wasio wakakutana na watoto wengine na wenzao wakawadanganya, ikawa tumelipizwa.
Hauoni vile ambavyo unamweka mtoto wako kwenye mitandao na anaonekana sasa hivi kashakuwa binti, kuna vitu ambavyo unamsababishia?
Mimi siaminigi kwenye hilo. Mimi naaminigi kwenye namna ambavyo nimemlea mtoto wangu.
Unahisi hakuna ambacho kinaweza kikamshtua?
Hakuna, na ndio maana wala sistukagi mimi kuona mtu kamweka mtoto wake mtandaoni sijui kafanya hivi. Mimi naamini kwenye malezi yangu mimi mwenyewe ya mtoto wangu.
Unahisi yule mtoto ana uwezo wa kuhandle umaarufu ambao unampa?
Kwanza sio maarufu.
Lakini hatunamfahamu.
Wewe ndo unamuona maarufu kwa sababu umemwona kwenye mtandao. Kuna watoto wangapi huko kwenye mtandao?
Lakini sasa ule si wa Madee.
Hiyo
Yaani tatizo ni kwamba yule ni wa Madee.
sawa, hiyo haikwepeki tayari.
Na watu watataka kumkomoa Madee.
Hiyo haikwepeki tayari. Mimi ni Madee.
Kuanzia mtoto wangu, baba yangu, mama yangu, mjomba wangu, hao wote basi utawafanya wawe maarufu kwa sababu tu wako kwa Madee. Kwa hiyo hiyo haikwepeki. Ninachozungumza hapa ni malezi tu, namna ambavyo unamlea mtoto wako nyumbani.
Kwani huwezi mlea kimya kimya bila kumweka kwenye mitandao?
Haiwezekani, tayari mimi ni Madee, bakia kwenye hilo jina. Tayari mimi ni Madee. Hata kama mimi sitamweka mtandaoni. Kule shule kuna wenzake anasoma nao, atarudi mtaani anasoma nao, mtoto wa Madee, mtoto wa Madee, mtoto wa Madee, atajulikana tu. Haiwezekani hivyo vitu, labda tuzae afu tusiseme kama tumezaa, ni kitu sio kizuri. Na mimi plani yangu ni kuwafanya watu wengi wa proud na watoto wao, especially wa baba. Yeah.